Ukiachana na story ambayo tulikupatia EMP Digital hapa kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Whozu, hawa ni watu ambao wako kwenye penzi zito sana, na mara baada tu ya Wema Sepetu kuthibitisha kuwa kwenye penzi zito na Whozu, huku akiitana majina ya Chimama na Chibaba, kulibuka habari za mitandao kwamba familia ya Whozu akiwemo mama yake hawataki kabisa kusikia habari za mtoto wao kutoka kimapenzi na Wema Sepetu. Lakini pia ukiachana na ile ambayo tulikuambia kwamba kupitia show ya Wema Sepetu inaitwa My Truth, ambapo inapatikana kupitia Wema App, yeye Wema Sepetu alisema kwamba kuhusiana na mambo ya kuolewa na Whozu, hayo mambo tuyaweke pembeni kidogo. Lakini sasa kimeibuka hiki kingine. Kupitia kipindi hicho amesema kwamba mama Whozu anampenda na kumkubali kama ambavyo yeye anampenda na kumkubali. Kitu ambacho anataka kusema ni kwamba Wema Sepetu anamkubali sana mamake na Whozu, na mamake na Whozu anamkubali vile vile Wema Sepetu. Kwa hiyo anasema nimepitia maisha magumu sana, nimepitia maisha ya kusimangwa, ikafika muda nikaona kama ninatakiwa kukata tamaa, nikaona kama inafika kati nakata tamaa. Lakini kwa sasa hivi anasema hana msongo wa mawazo wowote ule, na sasa hivi yuko sawa kabisa, na isitoshe hatohitaji msaada wa mtu yoyote ule. Hivyo ndivyo alisema Wema Sepetu kupitia hiyo show yake mpya ya My Truth ambayo inarushwa kwenye Wema App. Ni utaratibu mdogo tunafuata kupitia Wema App, kule unasikiliza, unatazama kabisa, ni video yenye full interview fulani hivi kidogo na story nzuri sana. Ndo haya ambayo tunataka tukujuze leo kupitia EMP Digital. Kama hujasubscribe fanya kusubscribe tuwe sambamba zaidi. Ni kuhusiana na Wema Sepetu kudai kwamba sasa hivi yuko vizuri na mama Wema na mamake na Whozu, na wanaongea vizuri na wanapendana sana, licha ya kwamba kipindi cha nyuma familia hizi zilimkubali sana video vixen ambaye anaitwa Tunda, ambapo Whozu na Tunda walifanikiwa pia kupata mtoto na familia ile ilikuwa ikimkubali sana Tunda, na sasa hivi imebidi tu akubali pia kumkubali Whozu, maana hakuna namna, mtoto ndo tayari kishachagua na ndo hivyo tayari wameshaingia penzini. Sasa ilikuwa ni zamani kwamba familia wanakuchagulia mtu wa kuoa, lakini siku hizi imekuwa ni mwanaume au mwanamke ndo anachagua mtu wa kumuoa au kuolewa naye. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida sana. Hii ni EMP Digital. Kwa info zaidi usisahau kusubscribe.